Tanzania bwana. Katika ramani ya dunia, Tanzania imejenga taswira ya taifa linaloheshimika, lenye amani, utulivu, ushirikiano na mshikamano wa kimataifa. Na bila kuchelea wala kuchelewa, nasema kwamba Tanzania ni lango la diplomasia. Ni katika kupitia diplomasia ya uchumi na uhusiano ya kirafiki na kidugu, jina la Tanzania limeendelea kung'ara katika majukwaa ya kikanda na kimataifa, likichagizwa na ziara za tija za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nje ya Tanzania pamoja na ujio wa viongozi mbalimbali wa dunia hapa nchini. Tarehe 14 na 15 Februari 2026, Rais Dr. Samia alifanya ziara nchini Ethiopia kuhudhuria mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali wa Afrika, na tarehe 12 Mei 2026 akihudhuria katika uapisho wa Rais Yoweri Kaguta Museveni nchini Uganda. Baada ya hapo, ikiwa ni kutoka Ikulu ya Chamwino na Ikulu ya Dar es Salaam hadi Ikulu ya Kremlin, Urusi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akaelekea Shirikisho la Urusi tarehe 2 hadi 6 Juni 2026 kwa ziara ya kiserikali. Ni simulizi ya safari ya Tanzania, taifa linaloendelea kujenga uhusiano madhubuti na mataifa mengine kidiplomasia. Hii ni ziara ya pili tu rasmi kufanywa nchini Urusi na rais wa Tanzania baada ya ile ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyofanyika takriban miaka 57 iliyopita.
My visit has a very special significance to me personally and to the country. It has been more than a century since the last state visit to Russia, and that was in 1969 by Mwalimu Nyerere, our founding father of the nation. So to me, it's a very, very historic trip coming to Russia to discuss some issues of our bilateral cooperation, but also sustainable development for our people.
Katika ziara hiyo, Rais Dr. Samia na mwenyeji wake Rais Putin walizungumzia masuala mbalimbali ya ushirikiano yakiwemo kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na kiuchumi kati ya Tanzania na Urusi, ushirikiano katika sekta za biashara, uwekezaji, nishati, madini, kilimo na utalii na fursa za kuongeza biashara.
И у нас для этого есть все возможности. Я имею в виду самые разные направления. Это энергетика, это геологоразведка, это транспорт, логистика в целом.
To me, it's a very, very historic trip coming to Russia to discuss some issues of our bilateral cooperation, but also sustainable development for our people. So on behalf of myself and the people of the United Republic of Tanzania, I express our sincere appreciation for this invitation.
Naam, katika ziara hiyo pia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitunukiwa shahada ya heshima katika elimu, ushirikiano wa kimataifa na maendeleo ya rasilimali watu na chuo kikuu cha People's Friendship University of Russia, RUDN University. Tuzo hiyo ilitolewa kwa kutambua mchango wake katika kuendeleza elimu, ushirikiano wa kimataifa, maendeleo ya rasilimali watu, kuwawezesha wanawake na kuimarisha uhusiano kati ya Tanzania na Urusi.
Za Rais Dr. Samia katika mataifa mbalimbali zimefungua milango ya ushirikiano katika sekta mbalimbali zikiwemo miundombinu, nishati, afya, elimu, utalii, kilimo, teknolojia na biashara.
Faida ambayo tunapata sisi kama Watanzania, kwanza kuitangaza nchi yetu, cha pili kutangaza utalii wetu, cha tatu kwa wawekezaji kutambua kwamba kuleta uwekezaji kwenye nchi yetu.
Ziara za mama nje ya nchi zinasaidia kufungua mipaka mingi ya kibiashara. Watu ambao mnahitaji kwenda kusoma nje, nchi yetu haijulikani pasipokuwa na Mheshimiwa Rais wa nchi hii kwenda kujitambulisha kwa viongozi mbalimbali wa nchi tofauti tofauti. Hivyo basi inafungua mipaka mingi ya kibiashara pamoja na teknolojia.
Kwa ziara yake ya kwenda nje, anafungua fursa nyingi za kati ya nchi ya Tanzania na nje. Fursa ya kwanza uwekezaji wa viwanda na biashara vile vile, mahusiano mazuri kati ya nchi na nchi. Hiyo mimi naona fursa kwa kwetu Tanzania, tutakuwa napata fursa, vitu vingi tutapata.
Rais Samia Suluhu Hassan kaenda Urusi. Urusi pesa zipo. Those people have got the money. Kwa hiyo tulichobakisha ni sie sasa kama wadau to encourage wale watu kuja huku kwetu, kwa sababu wale wanatafuta wapi waende wakaspend zile pesa zao. Of course you can't compare expenses atazopata mtalii akienda Spain au akienda na Bali Indonesia ukazilinganisha na hapa, lakini hapa kwetu it is a far much better position ya mtalii kuja na kusafiri kuja kutizama Zanzibar ikoje.
Kama itampendeza au kama itawezekana zaidi, achukue na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa ambao wapo ndani ya nchi yetu kwa ajili ya kwenda kujifunza, lakini hii pia itatutengenezea mahusiano mema baina ya wafanyabiashara wetu na wafanyabiashara wa nje ili kuongeza ile chachu ya uwekezaji zaidi kupitia mahusiano yao ya wafanyabiashara.
Kuna mikataba mingi ambayo tumeiona au tunaona fursa nyingi ambazo zimefunguliwa kutoka nje ya nchi, kwa maana kwamba fursa ya kielimu, kwa maana kwamba mtu anaweza akatoka hapa Tanzania akaenda kusoma nchi zingine, kwa mfano China, akaenda kusoma Marekani, akaenda kusoma Canada, kulingana na kwamba diplomasia ambayo ipo kati ya nchi ya Tanzania lakini na nchi zingine ambazo ziko abroad au nje ya nchi ya Tanzania ni nzuri na ni kitu ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anatengeneza kwamba kesho na kesho kutwa hivi vizazi ambavyo vipo na vizazi ambavyo vijavyo viwe na uhusiano mzuri kati ya Tanzania pamoja na watu wengine kutoka nje ya nchi.
Wachambuzi wa masuala ya diplomasia wanasema kuwa diplomasia yenye matokeo hujengwa kwa mazungumzo ya mara kwa mara na kuaminiana, na kwamba ziara za viongozi hutoa nafasi ya kuimarisha ushirikiano na kutafuta suluhisho la changamoto za pamoja.
Kubwa hasa inaangazia katika masuala mazima ya kimaendeleo, kiutawala, lakini pia na mahusiano. Sasa tija ya mahusiano inalengwa na mahitaji ya nchi katika kuweza kujikwamua kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kwa mfano kwa nchi yetu Tanzania tunafahamu kwa sasa tunahitaji mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu, afya pamoja na miundombinu kama ya nishati pamoja na maji. Na ukizingatia ukiona zile ziara ambazo amefanya Mheshimiwa Rais zimelenga hasa katika mahususi ya kuweza kufanikisha huduma hizo upatikanaji wake, lakini pia limeenda mbali zaidi katika swala zima la kusapoti maendeleo ndani ya nchi katika uwezekano wa kupata misaada katika upande wa taasisi za kifedha duniani, lakini pia katika kufungua fursa za kielimu na ukuaji wa sayansi na teknolojia hususani kwa vijana, lakini pia kuona namna bora zaidi ya kuweza kuboresha na kutangaza Tanzania, kwa sababu kama unavyofahamu rais wetu ana mahususi duniani anavyoitambulisha Tanzania, anaonekana kama ni rais anayethamini usawa, jinsia, lakini pia na utawala bora. Sasa hili ni jambo ambalo linapatikana katika swala zima la kuweza nchi kujitangaza kupitia kiongozi mkuu wa nchi.
Kiuchumi ina maana kubwa kwa maana ya tuchukulie nchi ya Magharibi inakuwa ni nchi ya viwanda, wafanyabiashara, vyombo vya habari vya nchi husika vinaiangazia Tanzania pale ambapo rais wetu anapokwenda kwenye nchi hiyo. Na kwa mwananchi wa kawaida Mahusiano ya kidiplomasia yenye kuendana na ziara za kiongozi mkuu wa nchi inapelekea neema au tija za kibiashara, kwa sababu watalii wanapokuja kutembelea katika mbuga zetu au visiwa vyetu wanafanya manunuzi pia. Kwa hiyo inamsaidia mtu wa kawaida, mkulima, mvuvi wa samaki atauza samaki wake hotelini, kwa hiyo naye anapata tija. Kwa hiyo mnyororo ule wa tija ya kiuchumi unashuka mpaka chini kwa mwananchi wa kawaida.
Wawekezaji kwa upande wao nao wanakiri kwamba uhusiano mzuri wa kidiplomasia umeongeza imani kwa wawekezaji.
Kwa upande hii ya utalii ni iko vizuri kwa wageni wengi wanakuja, na kwa kazi zangu mimi nategemea zaidi wageni. Wanapoingia wageni wengi kutoka nchi za wenzetu, na biashara za utalii inakuwa vizuri zaidi. Kama hakuna wageni, utalii unakuwa sio mzuri.
Business community imekuja hapa kuonyesha bidhaa, wangependa kufanya biashara na nchi yetu na kuwekeza pia, na pia wangependa kupata wawekezaji zaidi na wanaopenda kununua bidhaa za Uganda, kufanya biashara. Na pia kuna ambao wako hapa wanaofanya biashara ambao ni Waganda, wako hapa pia kuonyesha bidhaa walizonazo na pia kuzidi kuwekeza katika nchi hii.
Tanzanian investors and business community is to come to Uganda and invest in Uganda as well. We have the free zone scheme, which is anchored on the East African Community Customs Management Act, so it should be easy to come and invest there as well. For things, I've seen different manufacturers here. We encourage them to come and establish in Uganda, which has vast market and opportunities.
Katika dunia hii ambako ushawishi wa taifa haupimwi kwa ukubwa wa eneo pekee, bali kwa nguvu na sauti yake kwenye jukwaa la kimataifa, Tanzania imeendelea kujenga nafasi yake kwa njia ya diplomasia na kujenga uchumi endelevu. Kila ndege inapombeba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelekea mataifa mbalimbali, hubeba zaidi ya kazi, hubeba ujumbe wa urafiki, hubeba matumaini ya ushirikiano na fursa mpya kwa Watanzania. Hali kadhalika, kila ndege inayowasili nchini ikiwa na mkuu wa nchi au kiongozi mwandamizi kutoka sehemu nyingine za dunia huashiria jambo, na hii ndiyo kusema Tanzania ni mshirika anayezingatiwa katika mazungumzo ya kimataifa na ushirikiano wa maendeleo. Pamoja na mambo mengine, ziara za Rais Dr. Samia zinavuta marais na viongozi wengine wakubwa duniani kutua Tanzania. Tarehe 3 Mei 2026, Tanzania ikapokea ugeni wa Rais wa Rwanda, Mheshimiwa Paul Kagame. Katika ziara hiyo, Rais Kagame na Rais Dr. Samia walijadili masuala mbalimbali yakiwamo hatua za kuimarisha ushirikiano katika biashara na uwekezaji, uchukuzi na miundombinu, nishati, ulinzi na usalama, uhamiaji pamoja na uratibu wa misimamo ya nchi katika masuala ya kikanda na kimataifa.
Our collaboration within the East African Community and the African Union anchors this work in a wider framework of regional integration. At this time of geopolitical uncertainty, our region must remain focused and united around a shared vision of prosperity and cooperation.
Akizungumza baada ya mazungumzo hayo, Rais Samia alisema Tanzania na Rwanda zimeendelea kujenga uhusiano wa kidugu, ujirani mwema na urafiki wa kihistoria.
Tanzania na Rwanda sio tu majirani, bali pia ni ndugu na marafiki. Undugu na urafiki wetu ni wa historia, ulianza miaka mingi huko kabla kutawaliwa wote wawili. Hii ndio sababu utamaduni, mila na desturi zinafanana na watu wetu pia ni wamoja. Serikali zetu mbili zimekuwa zikishirikiana kwa karibu katika ngazi ya uwili, kikanda na kimataifa, hususan kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika, jumuiya za nchi zisizofungamana na upande wowote na pia Umoja wa Mataifa.
Rais Dr. Samia alisema kuwa biashara kati ya Tanzania na Rwanda imeendelea kukua na kufikia thamani ya shilingi bilioni 644 mwaka 2025.
Sasa licha ya kwamba takwimu hizo zinatia moyo kwenye biashara yetu, tumekubaliana kuendelea kushirikiana ili kukuza biashara na uwekezaji, hususan kwenye kuondoa vikwazo visivyo vya kikodi, vikwazo vyote vya kibiashara tuzungumze, tuviondoe ili tuweze kutumia vizuri soko la pamoja la Afrika Mashariki, lakini pia soko huria la Afrika.
Mwezi Mei ulikuwa mwezi wa bandika bandua kupokea wageni. Tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka 2026, Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto akawasili Ikulu ya Magogoni. Katika ziara hiyo kukashuhudiwa utiwaji saini mikataba minane ya ushirikiano baina ya Tanzania na Kenya ikihusu masuala mbalimbali kama vile usimamizi wa reli, upembuzi yakinifu wa mafuta, miradi ya bomba la gesi kutoka Dar es Salaam hadi Mombasa, usaidizi wa kisheria kuhusu masuala ya jinai, kilimo, maji na kujengeana uwezo kwenye masuala ya utumishi wa umma.
Our region is well positioned to emerge as a competitive hub for production and investment. To realize this potential, we must deepen our regional integration and pursue coordinated strategies that enhance our collective competitiveness.
Lakini kwa upande wa kilimo na biashara ya mazao, tuliwaambia ndugu zetu Kenya, Tanzania ni wakulima wazuri, tuna akiba ya kutosha ya mahindi na tutakapovuna mavuno haya akiba itaongezeka zaidi. Kwa hiyo tumewaomba wafanyabiashara Kenya waje wanunue kutoka kwa Wakala wa Taifa wa Chakula, waje kununua mahindi ili waende kufanya biashara. Lakini pia ikiwezekana tuwe na mpango wa serikali kwa serikali kuuziana ili nchi zetu zinufaike.
Aidha, viongozi hao wakapata fursa ya kuhutubia jukwaa la biashara kati ya Kenya na Tanzania.
The Tanzania-Kenya Business Forum as an annual platform to review progress, track implementation of commitments, and unlock new opportunities. The forum we have had here today, and I want to encourage the private sector. If you want to make things easy, get partners from Kenya into your business and get partners from Tanzania into your business.
Kwa wafanya biashara wa Kenya ambao wameinvest Tanzania, KCB, Equity, Bidco, Kenya Airways na nyingine nyingi ambazo zimeweka hapa, tunawashukuru kwa kututengenezea ajira kwa vijana wetu, kulipa kodi na kutusaidia kwenye maendeleo. Asanteni sana. Na kwa Watanzania, kampuni za Tanzania ambazo zimekwenda kuwekeza Kenya, the Amsons Group with Landmark Bamburi Cement Acquisition, Taifa Gas, Kakango, Rostam, Bakhresa, Mohammed Enterprises, Azam and others, mmebeba bendera ya Tanzania kule. Naomba muinyanyue juu, muinyanyue juu bendera ya Tanzania na msiende kufanya chochote kile kinyume na sheria za kule, ili Tufanye biashara, tufanye kazi kwa vizuri zaidi.
Rais Ruto pia akapata fursa ya kuhutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
We are working together closely to bring the people of East Africa together, to eliminate what has constrained us for many years, unnecessary suspicion. Our future is tied together. Our destiny is one. The success of Tanzania is dependent on the progress of Kenya, and the progress of Kenya is dependent on the success of Tanzania.
Na kisha Rais William Ruto aliagwa na mwenyeji wake Ikulu ya Chamwino, Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Singapore, Mheshimiwa Tharman Shanmugaratnam akawasili nchini Tanzania Juni 8, 2026 kwa ziara rasmi ya kitaifa ya siku 3. Ziara hiyo ililenga kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na kiuchumi kati ya nchi hizo mbili, utiaji saini wa mikataba mbalimbali ya maendeleo na kubadilishana uzoefu katika nyanja za kiuchumi, uwekezaji na teknolojia ukashuhudiwa.
Tanzania is a country of immense promise, and the turnout today reflects genuine and growing interest in Tanzania and Tanzania's links with Singapore and Asia.
Biashara, eneo la bandari, vifaa na njia za biashara ya Hindi. Tanzania ni lango la kimkakati kwa ajili ya nchi sita zisizo na bandari. Bandari ya Dar es Salaam pia inabeba na kushughulikia sehemu kubwa ya biashara hii. Kwa hiyo ushirikiano na watendaji kazi kutoka Singapore itaongeza ufanisi na kuweza kufanikisha Singapore kuweza kuunganisha na Asia.
Katika safari hiyo ya kidiplomasia, tarehe 16 Mei 2026, Rais Samia akampokea mfanyabiashara kutoka Nigeria ambaye pia ni mwanzilishi na mmiliki wa Dangote Group, Alhaji Aliko Dangote.
We want to do here is a 650,000 barrels per day. It's a very huge refinery. You know, refinery, just like in Nigeria, we don't.
Kiwanda hicho tunachopanga kujenga kitakuwa na uwezo wa kusafisha mapipa 650,000 ya mafuta kwa siku. Huu ni mradi mkubwa sana, hivyo kuna mambo mengi yanahitaji kufanyiwa tafiti na tathmini kwa kina. Hata hivyo, nchi mbalimbali za Afrika Mashariki zitakuwa sehemu ya mradi huu bila kujali eneo litakalochaguliwa, na pia tumeipa Tanzania fursa ya kuwa miongoni mwa wamiliki wa mradi huo. Tumekubaliana kwamba timu za wataalamu zitafanya tathmini ili kubaini eneo linalofaa zaidi kwa mradi huu. Tunatarajia kwamba mradi huu wa refinery utaanza kutekelezwa huenda ndani ya mwaka huu.
Alhaji Dangote alipongeza serikali kwa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Hiyo haitoshi. Tarehe 20 Juni 2026, Rais Dr. Samia akampokea na kufanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Namibia, Netumbo Nandi-Ndaitwah. Marais hao wakashuhudia utiwaji saini wa hati nne za ushirikiano wa masuala mbalimbali, yakiwamo biashara ndogo na za kati, ulinzi pamoja na ushirikiano wa kimiji.
Yes, we discussed trade and investment. In so doing, we must remove bureaucratic barriers to allow goods and capital to flow more freely between our borders.
Nchi zetu mbili ni miongoni mwa nchi zenye idadi kubwa ya mifugo barani Afrika. Wenzetu wa Namibia wamepiga hatua kubwa katika eneo hili, hivyo tumekubaliana kukamilisha hati za makubaliano itakayoweka misingi bora ya mahusiano katika sekta hii.
Ziara za Rais Samia kimataifa pamoja na ujio wa marais pamoja na viongozi wengine wakubwa wa kimataifa Ni hatua muhimu za utekelezaji wa Dira ya Taifa ya 2050 ambayo inabainisha katika ukurasa wa 28 kuwa Tanzania itapanua wigo wa kutumia vyema nafasi yake kama taifa lenye ushawishi kwa kuziunganisha dhana za uchumi, siasa na utamaduni katika medani ya kimataifa ili kujiimarisha kiuchumi. Aidha, ni utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo Rais Dr. Samia aliimnadi kwa siku 61 katika mikutano 115. Katika ukurasa wa 33 wa ilani hiyo inaelezwa kuwa CCM itadumisha diplomasia ya kimataifa. Ama kwa hakika diplomasia ni safari endelevu inayojengwa kwa mazungumzo, ushirikiano na utekelezaji wa makubaliano. Ziara za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mataifa mengine na ujio wa viongozi wa mataifa mbalimbali nchini ni sehemu ya uhusiano wa kimataifa unaolenga kuimarisha ushirikiano katika nyanja mbalimbali. Tanzania inaendelea kujenga nafasi yake katika jukwaa la dunia kwa kuendeleza ushirikiano wenye tija, maendeleo na manufaa ya pamoja. Na hiyo ndiyo Tanzania inayoongozwa na Jemedari Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.